Naitwa Clayton Revocatus Chipando.
Sasa kuna kipindi ulienda jela.
Ndio.
Ilikuwa scandal kubwa sana.
Ni kweli.
Kabla sijakuuliza ni kwa sababu gani ulienda kule, unielezee kwa urefu. Nataka uniambie mtu anajiandaa vipi kwenda jela? Na ukifika kule siku ya kwanza pap, unatakiwa uwe vipi?
Yeah.
Unatakiwa ubehave vipi? Inatakiwa kuweje yani?
Ukifika ndani ya jela kwanza, ukifika tu cha kwanza tulia. Ukiwa tu na wenge, kwa sababu unajua jela kuna majitu ya ajabu ajabu yako mle mle ndani. Yameshafunguaga hayo, yameshapagawa. Wewe tulia wewe, pumbavu, njoo hapa, cheki kipara, tumbo kubwa, utalima sana. Yeye mwenyewe sio askari, sio nini. Yaani mtu ashavurugwa akili. So unapaswa utulie, ufuate masharti yale ya gerezani. Kwa sababu ukifika lazima wakusearch. Wanaweza kukusearch ukiwa umevaa nguo zako au ukapelekwa sehemu ukavuliwa nguo zote kusachiwa.
Samahani, ile ya tunaoona kwenye sinema ya kwamba inama kohoa ipo ile?
Ipo, ipo, ipo. Kwa sababu unajua kuna watu ambao wafungwa wenyewe wanajichongea. Wanajichongea kwa namna moja. Kwa mfano mimi nikwambie tu, kuna mtu nilikuwa naye gerezani. Tumboni kwake ana 400,000. Yani wanamuita benki. Kwa anahifadhi hela tumboni. Umeelewa vizuri? So ili kutoa hivyo vitu sasa kuna namna ya kufanya vitoke. Ndio unaweza luka kichulachula, chuchumaa, fanya hivyo kisha kuhisi. Kwa sababu wale watu wa askari magereza wanajua tekniki nyingi, kwa kuangalia tu usoni, psychology na nini, wanajua kabisa huyu ana kitu au huyu hana, kwa sababu wamekaa na wale watu kwa muda mrefu, wameshakutana na matukio mengi. Yani kila sehemu wanapofichia watu hela wao washapajua. So wanajua jinsi ya kusearch na vitu kama hivyo. Kisema kweli askari magereza wana kazi ngumu sana.
Okay, so kwanza tulia, angalia mazingira.
Yes. Tulia.
Jua wapi msalani, wapi mnakoga.
Utaonyeshwa kila kitu.
Nani mbabe.
Yes, utaonyeshwa kila kitu. Kwa sababu ukishafika kwanza unapokelewa na askari, atakukagua na kila kitu. Kisha baada ya muda, kama umefika ni muda wa kula, umeshafika watu wameshakula, na portion yako itakuwa haipo kwa siku hiyo. Kwa hiyo maana utalala na njaa. Labda kama kuna chakula ambacho kitakuwa kiko extra.
Ulilala na njaa?
Sasa mimi nisingeweza kulala na njaa kwa sababu mimi nimefungwa asubuhi. Kwa hiyo nimefika pale ugali haujapikwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nimefika kwa pia mimi ni mtu ambaye napendwa sana Kigoma. Kwa hiyo watu wengi wako mle ni watu wa Kigoma. So kulikuwa na watu wako tayari hata wasile wao mimi nile. Umeona bana. So utulie, kila kitu utaelezwa na askari, watakupa maelekezo yote. Basi.
Okay. So ilikuwaje? What happened?
Shida kubwa nitakuelezea kwa nyuma kidogo.
Ndio.
Mimi nilivyoshinda udiwani nilifocus sana kwa vijana kwa sababu vijana ndo mmoja kati ya watu ambao walinipigia.